Msanii Diamond Platnumz atoa ya moyoni kwa Willy Paul, na hii ni mara baada tu ya kuonekana mashambulizi yamekuwa makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na topic ya kumuhusu yeye kuto kuperform kwenye tamasha la Furaha City imekuwa ni kubwa. Akaweza kufunguka kwa kupost video yake ambayo amekuwa akizungumza na ameweka mstakabali ulivyokuwa jinsi kuhusiana na yeye na kwa nini hajaperform kwenye Furaha City. Na ulikuwa ni hivi sasa. Msanii Willy Paul inasemekana kuwa alikuwa anakozana kwa kiwango kikubwa na kuzuia Zuchu asipande ili apande yeye kwa muda wake na aperform then apite, na akidai kuwa respect ya wasanii kutoka Kenya imekuwa ni ndogo sana, hasa kwenye matamasha ya Wakenya respect imekuwa kubwa kwa wasanii wa Tanzania. Lakini haikuwa hivyo, hakuwa anagombana na Diamond Platnumz. Diamond alikuwa kwenye gari na meneja wake, na wakati yupo kwenye gari na meneja wake alikuwa anasubiri ifike time yake ya perform, lakini muda ulikuwa unaenda, zaidi ya masaa 3 yamepita, bado hajapanda kwenye stage. Ikawa ni wakati ambao unaelekea sasa kuwa alfajiri. Kwa upande wake Diamond Platnumz ilikuwa ni disappointed kwa asilimia kubwa, akasema siwezi kupanda kwa sababu watu wameshachoka kwa muda huu, tayari ni alfajiri, watu wanapiga miayo afu ndo unapanda, vibe litakuwa dogo, au sio? Kwa makubaliano ya show ilikuwa ni wafanye show kwa wakati fulani, na show ilipita muda ambao alikubaliwa, aliambiwa afanye. So Diamond ameondoka na kitita cha milioni 400 bila ya kufanya show kwa kuto kutimiza mahitaji aliyoyataka na makubaliano yaliyokuwepo kwenye mkataba wao baina yake yeye na uandaaji wa Furaha City. Kilo safi, Furaha City wakapost kuwa wanaomba radhi kwa kuto kuperform kwa Diamond Platnumz, lakini pia walisema pia kwa sababu zile ambazo zilikuwa zimewalizisha wao. Diamond Platnumz baada ya kuona hayo yote, na yeye ilibidi atoe mustakabali wake. Lakini hii imeanzia wapi? Imeanzia kwa Willy Paul ambaye alikuwa ameanzisha vurugu kubwa mtandaoni kumshambulia Diamond Platnumz, na huku sababu yake kubwa ilikuwa ni kuwa anahitaji kuwa msanii ambaye anabidi aheshimike kama Mkenya kwenye ardhi ya nyumbani kwake. Maswali ni vipi kwamba wao mbona wanakuja afu wanakuwa headline fresh na wanafanya vizuri, wanapokelewa vizuri, wanamaliza fresh, au comes kwa Tanzania sisi tukienda kule tukiwa headline iwaume na watusumbue? E bana, mimi nakuacha hapo, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa hakika zaidi wa kupata taarifa zetu ndani ya GOAT TV. We out your man.